أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
الورى نورك بالضياء قد انبرى، أهل الإيمان لرؤياك تشوقوا، وعيسى المسيح جاء بك مبشرا. صلى عليك جبريل الأمين والملا بعدما صلى عليك الإله وأخبرا. إن الصلاة على الحبيب لمنحة، فاجعل لسانك بالصلاة معطرا. فاللهم صل وسلم وشرف وكرم وزد وبارك على النبي المعلم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، نعيش مع حضراتكم بإذن الله تعالى في هذا الوقت الطيب وفي هذا المسجد المبارك مع محبة الله ورسوله واجب على كل مسلم. هذا هو عنوان لقائنا بمشيئة الله تعالى مع حضراتكم. محبة الله ورسوله واجب على كل مسلم. فالله نسأل أن يجعل كلامنا نافعا، وأن يجعل عملنا صالحا ولوجهه خالصا، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Na ndugu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume, Fadilatu Sheikh Muhammad Mahmud Udhu al-Markaz al-Islami ameanza kusema kuwa maudhui yetu leo inahusiana na mapenzi, mahabbatullahi wa rasuli wajibun ala kulli muslim, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajibu, ni lazima, inampasa kila Muislamu kufanya hivyo. Kwa maana kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajibu na wala si hiari au labda maamuzi tu ya mtu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba ametutaka sisi tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ni wajibu wetu na wala si sunna au labda maamuzi yetu hiari. Anasema leo hii tutazungumzia maudhui hayo. Kwa hiyo atatupa faida zaidi kuhusiana na kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunampendaje au kuna utaratibu gani ili mtu afahamu kuwa anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake tutafahamu matokeo yake nini au natija anayopata kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema namna alivyotufundisha Mtume, anasema tuwe tusogeleane, tuwe karibu. Sema wale waliokuwa mbali kidogo tuwe karibu. Hiyo ndio sunna ya Mtume, tuwe karibu, ni vizuri tuwe karibu na Sheikh.
إن محبة الله ورسوله قربة من أعظم القربات التي يتقرب بها العبد لله سبحانه وتعالى. فالمؤمن الحقيقي والمسلم الرباني هو الذي يكون محبا لله ولرسوله أكثر من حب أي شيء آخر. والدليل على هذا ما جاء في سورة البقرة، يقول تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. أي أن أهل الإيمان الصادقين المؤمن الذين يحبون الله ورسوله يحبون الله أكثر من حب أي شيء آخر، أشد من حب النفس، أشد من حب الوالد، أشد من حب الوالدة. فعلامة كمال الإيمان أن تكون محبا لله، محبا لرسول الله، كما قال تعالى: والذين آمنوا أشد حبا لله.
Fadilatu Sheikh Muhammad anaendelea kuelezea mahabbatullahi wa rasulihi wajibun ala kulli muslim, kuwa ni wajibu wetu Muislamu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wanasema kila muumini wa kweli, Muislamu aliyekamilika, inampasa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Anasema na ushahidi, ukisoma ndani ya Qur'ani tukufu, ukiisoma kwa uangalifu na uchunguzi na ufahamu sahihi, utaliona hilo wazi kabla ya kuelezea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumpenda mtume, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Amesoma aya hapo, amewaelezea washirikina kwanza ambao walikuwa wanawafanya wale miungu, kwa maana wale masanamu, sababu andada jamu ya nid, kwa maana yale masanamu wao waliyafanya kwamba ni washirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nid kwa maana nadhir, anayefanana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale walikuwa wanaabudu masanamu kwa akili yao inawatuma au inawajulisha kuwa kwamba yale masanamu ni sawa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo basi walikuwa wanayapenda yale masanamu, lakini waumini wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wao wale washirikina wanavyopenda masanamu yao, sababu ni uongo, umejaa uongo ndani yake. Kwa sababu wanapopatwa na tatizo wakiulizwa nani wa kukusaidia, au anapopatwa na tatizo anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana wanajiongopea na kujidanganya kwa yale masanamu yanafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanayapenda yale masanamu, lakini ni mapenzi ya uongo. Kwa hiyo hapa ikatuthibitishia aya, lakini waumini wa kweli wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko wale washirikina wanavyowapenda yale wanavyoyapenda masanamu, kwa sababu mapenzi ya muumini kwa Mwenyezi Mungu yanabaki wakati wa raha na shida, lakini wakati mapenzi ya washirikina kwa masanamu yao yanakuwa wakati wa raha. Wanapokuwa na shida wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi aya zinajulisha wazi kwamba waumini wanampenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha kufanya hivyo. Waumini wa kweli wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio waliokamilika imani na malipo yao ni pepo, kwa sababu aliyempenda ndiye mwenye pepo na atawaruzuku pepo kwa sababu ya mapenzi yao hayo.
إن للإيمان حلاوة ولذة لا يشعر بهذه الحلاوة ولا يستطعم بهذه اللذة إلا من أحب الله ورسوله. والدليل على ذلك ما جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إذن للإيمان لذة وله طعم وله حلاوة، هذه الحلاوة لا يشعر بها ولا يحسها إلا من كان في قلبه حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. لذا جاء في صحيح الإمام مسلم عن سيدنا العباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ذاق طعم الإيمان، ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Naam, Fadilatu Muhammad Sheikh Muhammad Mahmud anaendelea kutupa faida ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwetu. Anasema kuwa alama ya kujulisha kuwa unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume kwamba inaonekana katika ile wewe nafsi yako inakuwa na ladha, inahisi kwamba anapotajwa Mwenyezi Mungu mtume wake, basi unahisi, yani nafsi yako inahisi ladha, yani raha. Kinyume chake asiyempenda Mwenyezi Mungu kwenye vikao kama hivi akai, kwa sababu ina maana hapa anajua anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume. Kwa hiyo ina maana anakuwa anahisi, haisi ladha yote, yeye ladha yake iko kwenye miziki na mambo mengine. Lakini muumini wa kweli anapata ladha kwa kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ndio utamkuta kama kwenye majlisi kama hizi zenye faida anayotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na dalili akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, yani kwa maana mambo matatu akiwa nayo mtu basi hiyo inajulisha kwamba ana ile ladha ya imani inadhihiri kwake, Onekana ndani ya nafsi yake mambo matatu. Kwanza, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza Mwenyezi Mungu na mtume wake anawapenda zaidi kuliko chochote, kuliko kitu kingine chochote, sawa iwe mali, iwe mke, iwe chochote. Basi ukiona wewe unampenda Mwenyezi Mungu na mtume zaidi kuliko chochote, basi ujue kwamba hiyo ndio alama inakujulisha wewe uko kwenye kilele cha imani. Hiyo alama ya kwanza. Alama ya pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Alama yako inakujulisha kwa wewe ni muumini kamili, umekamilika, unampenda mtu, yani rafiki au ndugu au yote unampenda, lakini sio kwa sababu ya maslahi ya kidunia, lakini unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mapenzi haya ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi yake anasema kwamba siku ya Kiyama utapata kivuli cha arshi, kwa sababu ulimpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wala si kwa maslahi ya kidunia. Na sababu ya tatu inayokufanya inayokujulisha wewe una imani ya kweli, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kwa maana wewe unachukia kurudi tena kwenye ina maana kwamba dini isiyokuwa Uislamu, yani unachukia kufuata dini nyingine isiyokuwa Uislamu, kwa maana unathibiti na unaendelea kubaki katika dini hii mpaka siku ya mwisho. Yani nafsi yako inakuwa inaridhika hivyo, hairidhii lingine, kwa maana kuenda katika dini nyingine. Kama tunavyoona leo wengi wanartadi, wanaingia ima kwa sababu ya kufuata mke au kufuata mke, kufuata mali na mfano kama hayo, lakini nafsi yako hairidhii. Kwa sababu gani? Ile imani ishakuwa kwenye kilele. Kwa hiyo haya mambo matatu ni alama yako. Ukiona unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi, ukiwa unampenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukiona unachukia dini zingine, yani kuingia kwenye dini zingine, kwamba unabaki, yani kwamba nafsi yako inakwambia nibaki kwenye dini yangu mpaka siku ya Kiyama au siku ya mwisho wako wa dunia hapa duniani, kwa maana siku ya mwisho utamani kuingia kwenye dini yote. Hizo alama tatu zinakujulisha kuwa imani yako imekamilika na una imani ya kweli. Na alipotumia ladha hiyo inajulisha ndio kilele cha imani, sio kwa maana kwamba ladha unahisi ladha kwenye ulimi kama unavyoonja vitu vingine, lakini ladha pale ni fungu, kwa maana nakusudia, kwa maana uko kwenye kilele cha imani. Kwa sababu hiyo basi shekhe anatufahamisha kwamba ili tufikie katika kilele cha imani, basi tufungamane na haya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu na mtume wake, tunakuta kwamba tunashikamana na dini vizuri. Jambo la pili, kumpenda mtu, ndio tunaishi vizuri duniani, kwa sababu kama unawapenda wenzako huwezi ukasababisha vita na mambo mengine ya kuua na mfano wake, kwa sababu ni unawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu linakufanya kuthibiti katika dini yako, na hiyo ndio inakuwa sababu ya mafanikio yako, yani ina maana tangu mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni dalili tosha. Na mwisho akamalizia Fadilat Sheikh Muhammad Mahmud akasema, Mtume Muhammad kuna siku alikusanyika na masahaba wake akasema, dhaqa ta'ama al-iman, ameonja ile ladha ya imani, ameonja ladha ya imani. Alikariri hapo nani? Yule ambaye man radhiya rabb nini Allahu rabb, man radhiya Allahu rabba, yani aliridhia Mwenyezi Mungu kuwa ni Mola wake mlezi, kwa maana hahitaji tena viungu vingine hivyo vya kutengeneza, na akauridhia Uislamu kuwa ni dini yake, wa radhiya al-islama dina. Na la mwisho akaridhia Muhammad kuwa ndiye mtume wake, wa radhiya Muhammada rasula. Yani ina maana kwamba mambo matatu yanakujulisha kuwa wewe uko juu ya kilele cha imani, kwa maana hapo imetumika tam ladha ndio ile ile, kwa maana unakuwa upo kwenye kilele cha imani, na hiyo inakuwa ni sababu ya mafanikio yako hapa katika maisha duniani na akhera.
إن محبة الله ورسوله علامة من علامات كمال الإيمان في القلب. نحن نعلم أن أهل السنة يقولون إن الإيمان يزيد وينقص، هناك إيمان كامل وهناك إيمان ناقص. فالعلامة على كمال الإيمان في القلب محبة الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم. والدليل على ذلك ما جاء في صحيح الإمام البخاري عن سيدنا أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أي إذا أردت أن يكتمل الإيمان في قلبك فعليك بمحبة الله وبمحبة رسوله أكثر من حبك لوالدك وولدك والناس أجمعين، كما قال النبي الأمين: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Naam, Fadilati Sheikh Muhammad Mahmud anaendelea kukamilisha kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajibu wetu Waislamu. Anasema na wajibu huo ukiutekeleza, kujua kwamba umeufikia wajibu huo, kuona hizi dalili kuwa unampenda Mwenyezi Mungu na mtume kuliko chochote. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba akawaambia kwamba la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum. Hii hadithi ukiichunguza, la yu'minu ahadukum imanan kamilan, japo kule haikutajwa kwa sababu Mtume anazungumzia imani iliyokamilika, sio imani yenye mapungufu. Yani kwa maana imani inazidi na inapungua. Ahlu Sunna wamesema hivyo, na si kwamba wamesema hivyo nje, lakini Qur'ani yenyewe ukisoma inathibitisha hivyo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hiyo inajulisha imani inazidi na inapungua. Kwa hiyo ili kujulisha kwamba wewe imani yako imezidi na iko kwenye kilele, kwamba unakuwa unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yu'minu ahadukum, kwa maana haamini mmoja wenu imani iliyokamilika hata akuna ahabba ilaihi, mpaka anipende mimi zaidi. Kwa hiyo ukimpenda mtume maana yake ndio umempenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama unampenda kama Muhammad, lakini unampenda kwa sababu rasuli, yani ni mtume ametumwa kwetu. Kwa hiyo ndio inakuwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mwenye maana yake anipende zaidi kuliko mzazi wake, walidi baba yake anaingia na mama yake hapo hapo, waladi mtoto wake, mjukuu wake, wote wanaingia hapo. Akasema wanasi ajmain, yani na watu wote, kwa maana ili ikujulishe kwamba imani yako imekamilika, uko juu ya kilele, na inakuwa ni sababu ya mafanikio ya akhera kuingia peponi, kwa unampenda Mwenyezi Mungu na mtume zaidi kuliko chochote. Ama kinyume chake, ina maana utakuwa imani yako bado iko chini, haijakuwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotutaka waumini tuwe na imani iliyokamilika, kwa sababu hiyo inatudhaminia kupata pepo.
إن الصحابة الكرام أحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من محبتهم لأنفسهم، لذا ضمنوا الجنة وهم ما زالوا على قيد الحياة. بشر النبي صلى الله عليه وسلم أناسا من الصحابة بالجنة وهم ما زالوا على قيد الحياة، والسبب في ذلك أنهم أحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من محبتهم لأنفسهم. والدليل على ذلك ما جاء في صحيح الإمام البخاري عن سيدنا عبد الله بن هشام قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر، أي أن النبي وضع يمينه في يد سيدنا عمر، فقال عمر: والله يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال له النبي: لا يا عمر، حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر: والله لأنت يا رسول الله أحب إلي من نفسي. فقال له النبي: الآن يا عمر، أي الآن كمل إيمانك يا عمر لما أحببت رسول الله أكثر من محبتك لنفسك. فمن أحب رسول الله أحبه الله، من أحب رسول الله اكتمل الإيمان في قلبه، ومن اكتمل الإيمان في قلبه كان في الجنة، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fadilatu Sheikh Muhammad anaendelea kukamilisha maudhui yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume ni wajibu kwa waumini, kwa Waislamu. Nasema kuwa kumpenda Mwenyezi Mungu inakudhaminia mafanikio hapa hapa duniani. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya masahaba walibashiriwa pepo, walibashiriwa kuingia peponi wakiwa hapa hapa duniani. Kwa sababu gani? Walionyesha mapenzi yao zaidi kwa mtume, na kumpenda mtume maana yake ndio kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano ametolea Umar ibn al-Khattab. Kuna siku alikuwa na mtume na mtume alikuwa amemshika Umar. Sasa Umar akataka kuonyesha mapenzi yake zaidi kwa mtume, akamwambia, ewe mtume, hakika mimi nakupenda wewe zaidi kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu. Kafanya istithna, kavua, kwa maana nakupenda mtume kuliko chochote, yani Wazazi wangu, kuliko watoto wangu, kuliko mke wangu, kuliko mali zangu, kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu. Ina maana kwamba naipenda nafsi yangu zaidi kuliko wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Yaani Mtume anamsahihisha Umar, anamwambia hapana, yaani imani yako haijakamilika, imani yako haijakamilika. Mtume Muhammad, nani, Umar bin Khattab akasahihisha akasema hivi sasa, akasema ewe Mtume, kwamba nakupenda kuliko chochote na hata kuliko nafsi yangu. Kwa hiyo kasahihisha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia alana ya Umar. Alifupisha Mtume, lakini alikusudia kwamba alana ya Umar iktamala iman, kwa maana hivi sasa kuwa umethibitisha unanipenda mimi kuliko chochote, kuliko hata nafsi yako, basi ujue kwamba hapo sasa ndio imani yako imekamilika, na hiyo ni sababu ya kuingia peponi. Kwa hiyo Umar na wengine walibashiriwa pepo hapa hapa duniani kwa sababu walionyesha mapenzi yao zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
إن المؤمن إذا أحب الله ورسوله ساقه هذا الحب إلى جنات الله سبحانه وتعالى، وهذه حقيقة لا بد وأن نؤمن بها. إذا أحب المؤمن الله ورسوله ساقه هذا الحب في الدنيا إلى السعادة، وفي الآخرة أن يدخله الله سبحانه وتعالى الجنة. والدليل على ذلك ما جاء في الحديث الصحيح أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، متى الساعة؟ فقال له النبي: وماذا أعددت لها؟ قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت، أي أنت تكون رفيقا لمن أحببت، تحب رسول الله، إذن تكون في الجنة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا أنس راوي الحديث: فما فرحنا بشيء كفرحنا بقول النبي: أنت مع من أحببت. يقول: فأنا أحب الصديق وأحب الفاروق وأرجو أن أكون معهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم، أو كما جاء في الحديث الصحيح. إذن المؤمن إذا أحب الله ورسوله حشر مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن جاءه في حديث آخر أن رجلا أتى النبي فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوم ولم يلحق بهم؟ فقال له النبي: المرء مع من أحب، أي يحشر المرء مع من أحب. فإن أحببت أهل الصلاح حشرت مع أهل الصلاح، وإن أحببت أهل الفساد حشرت مع أهل الفساد، وإن أحببت رسول الله كنت في الفردوس الأعلى مع رسول الله في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Naam. Faida nyingine tunapata kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume inakuwa sababu kufufuliwa au kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa maana ili uwe pamoja na Mtume, na hiyo ni neema kubwa, kuwa pamoja, kuwa kwenye katika pepo moja, yani kuwa katika pepo moja pamoja na Mtume, yani ina maana kwamba kuingia pepo moja, yani ina maana ndio hiyo Alfirdausi al-A'la. Ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuingia peponi, tena kukaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili sema, kuna sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa. Neno saa kama tunavyofahamu kuna kiyama na saa. Sasa saa linakubali sehemu zote, linakubali kiyama, linakubali kuisha dunia. Kwa hiyo aliuliza, hii dunia itakwisha lini sasa, ili kila mmoja alipwe? Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akamuuliza, wewe unauliza kuisha dunia au kiyama, umekiandalia nini? Kwa sababu wengi wetu tunafikiria tu kwamba kiyama au sijui, lakini tunajiuliza kwamba umejiandaaje? Kwa hiyo Mtume alisema kwamba umejiandaa vipi mpaka unaulizia saa kiyama? Akasema mimi sina kingine au sina jambo lingine naliandaa isipokuwa imani yangu, yani nampenda Mwenyezi Mungu sana na nakupenda Mtume Muhammad, yani nakupenda wewe, yani nina mapenzi makubwa zaidi na wewe Mwenyezi Mungu na wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama ni hivyo basi, yani anta ma man ahbabta, yani ina maana wewe utafufuliwa siku ya Kiyama, utawekwa pamoja na yule uliyempenda, kwa maana kusudia, kwa maana utakuwa pamoja.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamthibitishia kuwa atakuwa pamoja naye kwa sababu amempenda. Kwa hiyo katika faida ya kumpenda Mtume Muhammad kwamba utakuwa naye pamoja peponi. Haya yote yanatujulisha kuwa umuhimu wa kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa sababu inakuwa sababu ya mafanikio. Kuna masahaba wengi, lakini sahaba mwisho aliuliza kwamba kwa maana alijua kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi leo hatumjui Mtume, lakini tunampenda Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanapata faida gani hawa ambayo wanampenda mtu hawamjui? Kwa maana sisi tunampenda Mtume Muhammad lakini hatukuonana naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu jibu linalofanana kule, akasema kwamba yule anayempenda asiyeonana naye basi atafufuliwa naye, maana atakuwa naye pamoja naye. Kwa hiyo hapa nakusudia kwamba wale wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa hawakumuona basi watakuwa naye peponi. Kwa maana hiyo vile vile ni faida nyingine ambao kwa sisi hatukumuona Mtume Muhammad, tukionyesha mapenzi yetu makubwa kumpenda Mtume Muhammad, basi inakuwa sababu ya kuwa naye peponi pamoja na kuwa hatukumuona hapa duniani. Na hiyo ni fadhila na neema kubwa sana kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Sawa? Yaani hii leo tu kwa mfano duniani hapa wewe upo tu afu itokezee kwamba umepata mwaliko wa rais, yani ukakae naye rais siku tatu, na ni masuala duniani tu. Sasa sikwambii, ina maana kwamba unakuwa peponi pamoja na raisul umma ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni neema kubwa sana. Unaweza ukaichukulia kwa haraka, lakini kwamba hapa tukizungumzia pepo tofauti na manufaa ya duniani ambayo sasa yanapelekea kuuana, kupigana, kufanya nini, maslahi madogo sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi katika kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, iwe sababu ya kuwa naye pamoja peponi.
لقد أحب الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من محبتهم لأنفسهم، لذا كانت مفارقة رسول الله أشد شيء على الصحابة. كان الشيء العظيم الذي يحزن الصحابة أن تفارق أعينهم رؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم، لذا سألوا النبي المرافقة في الجنة، كما جاء في صحيح الإمام مسلم عن سيدنا ربيعة بن كعب الأسلمي أنه قال: كنت أبيت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتيته يوما بوضوئه وحاجته فتوضأ، فقال له النبي: يا ربيعة سل، أي إذا سألتني سؤالا أجبتك. فإذا بربيعة يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم المرافقة في الجنة: يا ربيعة سل. فقال ربيعة: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال له النبي: أو غير ذلك يا ربيعة؟ فقال ربيعة: لا يا رسول الله. فقال النبي: فأعني على نفسك بكثرة السجود، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إذن هذا من فقه الصحابة، أنهم ما سألوا رسول الله جاها ولا سلطانا ولا نساء ولا مالا، وإنما سألوه المرافقة في الجنة، أي يا رسول الله كما صحبناك في الدنيا نريد مصاحبتك في الآخرة في الجنة في الفردوس الأعلى. فقال النبي لربيعة: أعني على نفسك بكثرة السجود. إذن هذه تذكرة لنا، من أراد أن يرافق رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة فعليه بكثرة السجود، أي عليه بأداء الفرائض تامة كاملة، وعليه الإتيان بما استطاع من سنة النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam, Sheikh anaendelea kutoa faida nyingine, anasema tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyofanya sahaba anaitwa Rabia. Na huyu Rabia ni katika au miongoni mwa sahaba ambao alikuwa anamuiga Mtume katika kila kitu, namna ya kwenda, kutembea, kukula na nini. Alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anaacha nyumba yake anaenda kulala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asome Mtume huwa anafanya nini usiku. Kwa hiyo yeye anakuwa tayari kumwandalia Mtume mahitaji yake kama nini, chombo cha kutilia udhu na mambo mengine, Alafu anabaki naye usiku Mtume ili kusoma Mtume huwa anafanya ibada zipi usiku. Yote ni ile nini hirsi, yani kule kujali namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofanya ibada ili na yeye afanye kama anavyofanya Mtume, kwa sababu Mtume ni uswatun hasana, kigezo chema. Kwa hiyo baada ya muda mrefu Rabia kuwa pamoja na Mtume usiku, kuna siku Mtume akamuuliza Rabia, Rabia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo alikuwa si mwingine Bilal, ndiye ambaye alionekana katika mazingira hayo, kwa sababu alikuwa anaswali swala za sunna sana. Kwa hiyo Rabia anaambiwa kama unataka uwe pamoja na mimi, basi swali swala za sunna sana, sio swala tano. Swala tano Rabia alikuwa alhamdulillah anaswali, lakini anamwambia kwamba aini fi sujud, kwa maana swali sana swala za sunna, utakuwa pamoja na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni katika asbabu, lakini akamwambia utakuwa na mimi pamoja.
لقد تذكر الصحابة الكرام الدار الآخرة وذكروا مكانتهم ومكانة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخافوا ألا يروا رسول الله في الآخرة كما كان يرونه في الدنيا، فحزنوا لذلك حزنا شديدا. لذا أخرج الإمام الطبراني عن السيدة عائشة قالت: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، والله لأنت أحب إلي من كل شيء حتى من نفسي، أنت أحب إلي من نفسي وولدي ووالدي، ولكن يا رسول الله إني تذكرت الآخرة، فإذا أنت دخلت الجنة كنت مع النبيين، رفعت مع النبيين والصديقين، وأنا وإن دخلت الجنة خشيت ألا أراك يا رسول الله. بمعنى أنت يا رسول الله في الآخرة تدخل الجنة فترفع مع النبيين والصديقين في الفردوس الأعلى، أنا يا رسول الله إن دخلت الجنة أكون في مرتبة أدنى وأقل منك، فأخشى ألا أراك يا رسول الله. فلم يرد النبي عليه حتى نزل جبريل بهذه الآية الكريمة في سورة النساء: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. إذن محبة الله ورسوله تجعلنا رفقاء للنبي صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Anaendelea Fadilatu Sheikh Muhammad Mahmud kuelezea faida ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajibu kwetu. Nasema masahaba walionyesha mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ilifikia hatua sahaba bado yupo duniani, lakini anafikiria kwamba akhera, siku ya Kiyama, anaweza kuonanaje na Mtume, ataweza kuonana na Mtume. Kwa hiyo hili hakulificha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kuwa Mtume Muhammad, mimi nakupenda sana kuliko chochote, kuliko nafsi yangu, kuliko chochote, lakini nahofu kitu kimoja, kwamba akhera, siku ya Kiyama, wewe Mtume daraja yako ya juu, sisi ni wa kawaida, daraja zetu za chini. Kwa hiyo wewe utakuwa kwenye pepo nyingine na sisi tutakuwa kwenye pepo nyingine. Kwa hiyo sasa nitakuonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani ina maana hapa sahaba anatamani kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa hapa duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu hili swali, alinyamaza. Lakini baada ya siku chache Jibril anamteremshia aya kuja kumthibitishia kwamba waman yutii llaha wa rasulahu, imeanza hivi, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hao watakuwa, huyo aliyemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atakuwa pamoja na mitume na wakweli na mashahidi. Kwa hiyo ina maana kwamba hao watakuwa kwenye pepo moja, na ndio hiyo Al-Firdausi Al-A'la. Kwa hiyo kule kumtii Mwenyezi Mungu na mtume ndio maana yake kumpenda, kwa sababu toa inafuatana na mahaba. Kwa hiyo kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume, mapenzi ya kweli hayana ghishi ndani yake, inakuwa ni sababu ya kuwa pamoja na mtume katika pepo moja ya daraja ya juu. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba tunatakiwa tumpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe sababu ya kuwa naye pamoja peponi.
كلامي بعلامات المحبة. كلنا ندعي محبة الله ورسوله، هذا يقول أنا محب لرسول الله، وهذا يقول أنا من أحباب رسول الله. ما هي العلامات التي تبرهن على صدق محبتنا لله ورسوله؟ أولا الطاعة والاتباع، الطاعة والاتباع، كما قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فإذا ما رأيتم إنسانا يدعي أنه من المحبين لله ورسوله في نفس الوقت يتعمد معصية الله ورسوله، هذا حب كاذب ليس بالحب الصادق. فعلامة الحب الصادق الطاعة والاتباع. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ثم تأتي العلامة الثانية من علامات المحبة كثرة الذكر، كثرة الذكر. فمن أحب شيئا أكثر من ذكره. فدليل محبتك لله ورسوله أن تكثر من الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فمن صلى عليه صلاة صلى الله بها عليه عشرا. ثم تأتي العلامة الثالثة الشوق للقاء. من أحب شيئا اشتاق للقائه، فإذا كنت من المحبين لله ولرسوله فهل اشتاق قلبك يوما لزيارة رسول الله؟ هل اشتاق قلبك يوما لرؤية رسول الله؟ المؤمن الصادق، المؤمن الرباني والمسلم الحقيقي هو الذي يشتاق نفسه وتتوق روحه لرؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم مناما في الدنيا ثم برؤيته في الآخرة. فسل الله أن ينعم عليك بأن ترى رسول الله في المنام، فكما قال النبي: من رآني في المنام فقد رآني. أسأل الله تعالى أن يرزقنا محبة الله ورسوله، وأن يرزقنا مرافقة النبي في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fadilatu Muhammad Mahmud anamalizia mada hii muhimu yenye mafanikio hapa duniani na akhera. Anasema kuwa ili wewe ujue kwamba unampenda kweli Mwenyezi Mungu na mtume, kuna alama zake. Kataja alama tatu, ametaja alama tatu. Kwa hiyo jichunguze hizi alama tatu unazo, kama huna basi bado una nafasi kuzifanyia kazi. Yaani ina maana hizi alama tatu ukiziona basi hiyo ni dalili kwa unampenda mtume. Alama ya kwanza, kumtii mtume na Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, yaani kwa maana kuacha maasi, kuacha yale aliyo yakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatufikishia mtume, na kufanya yale ambayo ametuamrisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ndani ya Qur'ani inasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, mnampenda mapenzi ya kweli, basi nifuateni. Kwa hiyo ina maana hapa inajulisha utii. Kwa hiyo ukiwa unatii, basi hiyo ni dalili kwamba unampenda kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ama dalili ya pili inaonyesha kumpenda mtume, kumtaja, kumkumbuka. Katumia neno dhikr, kumkumbuka. Na kumkumbuka Mtume Muhammad ni kumswalia yeye, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, na mfano kama hayo. Kumswalia mtume mara kwa mara, kwa sababu mtume amesema anayemswalia yeye mara moja, basi yeye anakuswalia wewe mara 10. Kwa hiyo ina maana wewe unapata mara 10, moja mara 10. Sasa mara 10 huko wapi? Kwa hiyo ina maana kwamba kila unavyozidisha basi na wewe unazidishiwa. Hiyo ni dalili ya pili inajulisha kuwa wewe unapenda kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya tatu na ya mwisho aliyoitaja ni kuwa na shauku, mapenzi, yani una hamu kukutana naye mtume. Sasa kwa leo hatuwezi tukakutana naye kiwiliwili, lakini ni kwenda kumtembelea kwenye kaburi lake ambalo liko kule Madina Al-Munawwara. Na maana una hamu ya kumtembelea mtume, ina maana ni ziara hiyo, kutembelea kaburi lake na vile vile kuomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe Mtume Muhammad usingizini. Ina maana unaomba kuona, na Mtume Muhammad anaonekana usingizini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayeniona usingizini katika ndoto faqad raani haq, huyo ameniona kweli, kwa sababu shetani hana uwezo wa kujifananisha Na sura yangu au umbile langu. Kwa hiyo ina maana haya yote, haya mambo matatu yanajulisha kwa hiyo nampenda kweli Mtume Muhammad, na hiyo inakuwa sababu ya kuwa naye pamoja peponi. Lakini kwa kumalizia tu, kwa nini tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dalili wamesema, ili watu wamezunguka sababu za mapenzi ni tatu. Ima yule mtu anakujali, ima mtu anakujali, sawa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatujali sasa sana, na ndio maana alikuwa anatuombea tuingie peponi. Ndio ambao unaona aya ile tunaisoma kila siku, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Kwa hiyo ina maana sababu ya kumpenda Mtume Muhammad kwa sababu anatujali sisi. Lakini sababu ya pili, unaona kwamba Mtume Muhammad alikuwa na fadhila kwetu. Leo hii tunawapenda wazazi kwa sababu ni wao ndio sababu ya kupatikana sisi. Tunampenda baba mzazi, mama mzazi kwa sababu wao ndio sababu ya kupatikana sisi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana fadhila kwetu. So mafanikio yetu ya akhera ina maana yeye ndo katuonyesha njia. Kwa hiyo hiyo ni moja vile vile inatupelekea kumpenda Mtume Muhammad. Na sababu ya mwisho, tunampenda mtu kwa sababu uzuri wake. Na Mtume Muhammad alikuwa ni mzuri sana. Wa afdalu minka, au ikisema wa ajmalu minka lam talid nisa. Kwa hiyo hizi ni sababu zimefanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumpende, na ni mada muhimu ili tuwe naye peponi, basi tutii, tumfuate, tumpende na tutekeleze yale aliyotuamrisha na tuyaache aliyotukataza kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.